Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Longolongo Mtaani. Mie ni Ambrose Wangira. Leo tunaye msanii ambaye anataka kutueleza jinsi safari yake imekuwa katika usanii, alianza aje, amefikia wapi. Kwa hivyo karibu sana Bwana Victorine, msanii wa leo.
Kwa majina naitwa Ernest Owino.
Ndio,
Asante sana, nimesikia furaha sana kuja kwa Longolongo Mtaani.
karibu.
Asante sana.
Kwa hivyo tueleze Bwana Ernest, samahani, Bwana Ernest, tueleze safari yako ya usanii imekuwaje?
Asante sana. Safari yangu ya usanii imekuwa na changamoto kidogo, lakini vijana tunaendelea tu polepole hivyo, lakini kuna changamoto.
Kwa hivyo tuseme ulianza lini?
Kuanza nayo nilianza 2018 usanii. Nikaanza 2018, nikaanza polepole polepole, nikaanza na video zangu hapo kadhaa zenye ziko hapo kama Komesha Karata.
Naam.
Ukiingia kwa channel yangu ya Victoria Akwi unapata hizo ziko na mafunzo kadhaa.
Naam. Ndio. Kwa hivyo hujatueleza ya kwamba changamoto zile ambazo ulipitia ni yapi haswa?
Okay, sawa, fine. Changamoto ambazo nimepitia nazo, juu pia mimi nilikuwa nataka usanii sana, juu nilikuwa naona kwa mtandao wasanii wenzangu wanafanya huko, lakini nikikuja nyumbani nikisema nataka ni kuingia usanii, wazazi wanakataa kabisa, mambo ya usanii wachana nayo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kuna siku moja ni tena nikapata jamaa mwingine alikuwa anatoka ng'ambo, alikuwa na ile kamera mzuri sana na alikuwa anataka tu pesa kidogo juu alikuwa ameishia pesa kiasi.
Naam. Ndio.
Sasa nikakuja kwa wazazi wangu nikawaeleza kuna jamaa ako na kamera mzuri na mimi wazazi vile nataka usanii.
Ndio. Ndio.
Wazazi wakasema mambo saa hii hatuna pesa na yenyewe nayo walikuwa na pesa lakini hawakutaka niingie upande wa usanii.
Upande wa usanii.
Ndio changamoto ambayo nimepata. Sasa vile sasa pia mimi nikaenda tu pole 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 pole, lakini wazazi wataki. Lakini sasa nimeanza kuinuka tu pole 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 pole, nikikuta kwa stage watu wanasema Victoria Akwi, Victoria Akwi, tunaona movie zako ziko sawa, ziko sawa, tutakusangilia, tutashare na wengine.
Ndio.
Pia nikasema asante, sawa. Sasa nikaona hivyo hivyo. Sasa wazazi pia wakaanza kuona huyu kijana wangu huyu kuna kitu ambaye anafanya, ni watu wameanza kumsikika, nimeanza kusikika.
Ndio. Anasikika sasa.
Sasa ndio nikarudi tena kwa wazazi, wakaniita sasa Ernest, sasa hii kitu kuna kitu unapata?
Ndio.
Na pia mimi nikasema kuna kitu napata ndani kiasi.
Ndio. Kwa hivyo wakakukubali.
Sasa ndio wakaanza sasa kunikubali, wakaanza kunikubali sasa kunifani pesa nikitaka kutoka kuenda mahali nawaambia wazazi, mimi nataka kuenda mahali, nataka at least fare kidogo.
Ndio. Naam. Ehe. Ndio.
Wakaanza kuniallow sasa kufanya.
Naam.
Sasa nikaanza tena kukuja kwa ground nyumbani sasa kufanya tu, nikakuja na wazazi wengi motisha.
Ukapata motisha sasa.
Sasa nikaleta wazazi wengine, sasa tukaanza motisha kwa ground sasa nikatokea kwa ground.
Ndio. Asante. Naam, mtazamaji, Victoria alipata changamoto ya wazazi kukataa ile kazi yake, lakini kufikia mahali wazazi wakakubaliana naye na akaendelea na kuenda. Kwa hivyo kwa sasa wazazi wamemkubali. Hii ni changamoto kwa wazazi ambao wako pale nyumbani ambao wanakataa watoto wao kufanya vitu fulani ama usanii fulani. Kwa hivyo wakubali, hiyo ni kitu inahitajika wakubali. Kwa hivyo kwa sasa umeoa ama hujaoa?
Yenyewe nayo ni kuna tatizo na upande wa usanii.
Ndio. Naam.
Mimi yenyewe nayo wacha niseme tu Kuoa na sijaoa sababu ukiwa msanii, ukitaka ni usanii wako uinuke, kwanza upande wa kuoa au wa kuwa na girlfriend, kwanza hiyo nayo wacha tu kwanza, kwanza uinue usanii wako kwanza.
Uinue usanii.
Kama umeshainua usanii wako, at least ndio unaweza sema nataka nikuwe na msikaji wangu wenye anaweza kuniridi kwa maisha yangu.
Ndio. Oh. Kwa hivyo kwa sasa unashughulikia usanii.
Saa hii nashughulikia upande wa usanii.
Oh. Na ni msanii mgani ambaye ungependa sana haswa kufanya kazi naye hapa nchini na nje?
Sawa, mimi napenda wale wasanii wa Tanzania, juu naona kama Titi Comedian anafanya vitu ambazo vya kuelimisha.
Naam. Naam. Vya kuelimisha.
Niliona kuna filamu yake nyingine moja, kuna walimu huwa wanaenda na nguo zingine zile fupi fupi, lakini kalisimama tu kakasema, kakaenda kwa headmaster, akakataa, akasema, "Headmaster, hebu ona."
Ndio. Naam. Na kakakataa. Naam.